Tukayaangazie baadhi ya matukio kwenye mchezo wa jana Young Africans dhidi ya CR Belouizdad, ambapo Young Africans alifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-0, ushindi ambao umempa nafasi sasa ya kufuzu hatua ya robo fainali huku akiwa na mchezo mmoja mkononi. Pengine imewahi kutokea timu inafuzu robo fainali lakini pia ikiwa na mchezo mmoja mkononi. Wapi, lini na pengine kwa Young Africans jana matukio yapi hasa yaligusa hisia za watu wa soka, lakini pia namna ambavyo Pacome Day ilienda vizuri kwa nyota huyo pia kung'ara hapo jana. Karibu, bado tupo na Adrian ndugu yangu.
Vipi?
Jana kwenye mechi ilikuwa ni bridge tu ndizo ambazo zilikuwa zimelibeba tukio lile. Watu wanasema kwamba Waarabu pia walichanganyikiwa, hawakujua Pacome ni
Ya, ile ni unajua kuna kitu kinaitwa PR. PR. Ile aliyofanya ile idara ya habari ya Yanga, kile kitu alichokifanya ni katika kuhakikisha inaongeza mvuto wa mechi, lakini pia inaongeza kwamba ile hamasa kwa mashabiki wao. Tulishuhudia Maxi, tulishuhudia Aziz Ki, tulishuhudia Baka Day, ikaja Pacome. Kwa hiyo hii yote inayofanywa ni kuhakikisha kwamba ni sehemu ya hamasa kwa mashabiki wa Yanga kujitokeza uwanjani kwa wingi kwenda kuishuhudia mechi. Kwa jana siku ya Pacome tuliona bleach zilitawala uwanjani. Wachezaji tuliona wenyewe wakina Ally Kamwe tuliwaona, na mashabiki kwa ujumla. Kwa hiyo nafikiri kile kilichofanyika ni katika kuhakikisha mchezo unapewa thamani kubwa, kwa maana ya kwamba mashabiki wanajitokeza uwanjani kwa wingi, lakini pia yule mtu husika ambaye Pacome na yeye yani aitumie siku hiyo katika kuonyesha kile, yani kurudisha ile thamani ambayo alipewa airudishe kwa mashabiki. So far kwenye mchezo wa jana tuliona kile ambacho watu wengi walitarajia kutoka kwake, kwa maana ubora wake ulikuwa mkubwa sana. Uliona jinsi ambavyo alikuwa anaihangaisha safu ya ulinzi ya CR Belouizdad, kwa maana ni mchezaji ambaye akiwa na mpira mguuni, anapokokota mpira ni ngumu sana kumpokonya. Ile dribbling yake ability ni kubwa sana, si mchezaji rahisi kuanguka pale anapokokota mpira. Ni mchezaji ambaye ana akili kubwa ya mpira kwenye passing ability yake, uwezo wa kutoa pasi ni mkubwa, uwezo wa kuchenga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana vitu vingi kwenye miguu yake, kuanzia akili mpaka kwenye miguu. Andrea Pirlo alishawahi kusema kwamba mpira unachezwa kwenye kichwa, lakini miguu unafata kile kichwa ambavyo inataja. Kwa hiyo ndo unaona vitu ambavyo kwenye miguu ya Pacome vipo. Kwa hiyo nafikiri ni mchezo ambao Pacome aliuchukua kama sehemu yake, siku yake maalum, na alifanya vile ambavyo watu wengi walitarajia afanye. Kwa hiyo kiufupi ni siku ambayo ilipendeza. Siku ya Pacome ilifana na ushindi wa mabao 4 ulikuwepo wa kuvutia na wa kupendeza, uliwafurahisha mashabiki wa Yanga, na ile Pacome yenyewe iliwafurahisha zaidi kwa sababu Pacome mwenyewe ambaye ilikuwa siku yake maalum alionyesha uwezo mkubwa uwanjani. Yes.
Sawa, kuna baadhi ya vitu watu wanazungumza kuhusiana na Young Africans hii hatua waliofikia, lakini jana tumeona pia performance ya Diarra imezidi kama kuongezeka confidence.
Kwa issue ya Diarra sidhani kama kuna jipya kwa upande wake, kwa sababu tangu amejiunga na Yanga ni amekuwa golikipa namba 1, na pale anapokosekana mara kadhaa unaona kwamba kuna kitu kimekosekana katika eneo la goalkeeping kwa upande wa Yanga, kwa maana sifa kubwa ya Diarra ni communication skills. Ni kipa ambaye ni mzuri sana kwenye kuzungumza na mabeki wake pale anapokosea. Kwa hiyo hii kile ndio kitu ambacho kinamsaidia na kitu ambacho kinamfanya kuwa imara siku zote. Anahitaji safu yake ya ulinzi kutofanya makosa ya mara kwa mara. Katika mchezo wa Yanga wa kwanza ambao Yanga walipoteza dhidi ya CR Belouizdad, golikipa alikuwepo Metacha Mnata. Tuliona Yanga alipoteza kwa mabao 3-0. Katika mchezo wa jana Diarra mwenyewe alirejea na tumeona performance yake, japokuwa CR Belouizdad hawakutengeneza nafasi nyingi, lakini ule uongozi wake katika safu ya ulinzi, jinsi anavyopanga safu yake ya ulinzi, jinsi ambavyo anafoka kwa mabeki wake pale wanapofanya makosa. Tulishuhudia mara kadhaa, hasa kipindi cha kwanza kwa upande wa Joyce Lomalisa, upande ambao Mara nyingi wa CR Belouizdad walikuwa wanautumia kwenye kupita. Uliona jinsi gani anamfokea Joyce Lomalisa pale anapofanya makosa. Kwa hiyo ule uwezo wake wa kuongea na mabeki, ule uwezo wake wa kupanga safu yake ya ulinzi kuwa imara, ule uwezo wake wa kuzuia mashuti, ule uwezo wake wa kuanzisha mashambulizi, kwa maana uwezo footwork yake ni nzuri katika kupiga pasi fupi, kupiga pasi ndefu. Kile ndo kitu ambacho kinamfanya Diarra kuendelea kuwa bora siku hadi siku. Tumeona pia hata kwenye michuano ya AFCON makala 34 ambayo imemalizika hivi 32 iliyomalizika hivi karibuni. Tumeona ni goalkeeper ambaye alikuwepo ameanza katika michuano yote katika michezo yote ambayo Mali walicheza. Kwa hiyo unaona experience kubwa nayo, uwezo mkubwa nao, na hata ule uwezo wake hauna shaka pale anapokuwa golini, kuanzia mabeki wake hawana shaka, wanajua kwamba mtu ambaye yupo nyuma ni mtu ambaye ni imara sana katika kuzuia. Kwa hiyo so far ni goalkeeper ambaye uwezo wake hauna maelezo mengi, kwa maana ule uwezo wake ni mkubwa na unajitosheleza. Hata mtu ambaye anamwangalia kwa mara ya kwanza Diarra, sidhani kama atakuwa na mashaka juu ya uwezo wake. Ni kipa ambaye ni mzuri sana kwenye kila kitu. Yes.
Wanasema Gede ameipeleka Young Africans robo finali. Ameingia, hakuchukua muda mrefu. Bila shaka sidhani kama hata mipira mitano alishaigusa tangu aingie. Pasi anapokea, anaenda kufunga goli ambalo linapeleka Yanga robo finali. Performance yake watu walikuwa wakizungumza sana, lakini alianza kufunga dhidi ya Polisi Tanzania, watu wakatamani kumuona akifunga kwenye mechi nyingine kubwa.
Yeah. Unajua mshambuliaji ili azidi kuwa bora lazima awe anafunga mara kwa mara. Na unapofunga mara kwa mara inaongeza hali ya kujiamini kwa mchezaji. Joseph Gede ni mchezaji ambaye ameingia katika dirisha hili dogo. Bado hajapata michezo mingi ya kucheza. Bado tuliona alihitaji muda kugain ile momentum, kupata match fitness. Tumeshuhudia mchezo dhidi ya Polisi Tanzania alifunga mabao mawili. Ile ilimuongezea hali ya kujiamini. Mchezo wa jana pia amepata nafasi amefunga. Kwa hiyo mshambuliaji anapopata nafasi, anapofunga inamuongezea hali ya kujiamini yeye kama mchezaji. So far ukiangalia bao ambalo amefunga jana ni utulivu wa hali ya juu na inatoa taswira ya moja kwa moja ni yeye ni mchezaji wa aina gani, kwa maana uwezo wake mkubwa wa kufunga, kwa maana ni mchezaji ambaye Yanga hawakukosea kumsajili. Anapokea pasi kutoka kwa Aziz Ki, first touch nzuri, anamwangalia goalkeeper amesimama wapi, anapeleka mpira far post. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonyesha na uwezo mkubwa. Kitu ambacho anakihitaji ni mechi nyingi za kucheza, lakini pia anahitaji utulivu, kwa maana hahitaji pressure kubwa kutoka kwa mashabiki. Baada ya hapo naamini tutamshuhudia Joseph Gede ambaye Yanga walimsajili huko ambapo ametoka, na wanaamini ni mchezaji ambaye atakuwa na msaada mkubwa katika ndani ya klabu yao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Yanga wanatakiwa wawe na uvumilivu juu yake, na mwisho wa siku naamini ataclick, atakuja kuwa mchezaji bora au mshambuliaji bora hapo baadaye.
Shukrani sana.
Asante sana.